Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Sema nazitengua mamlaka za usiku wa manane. Sema nazipangua. Haya, pangua sasa kila mamlaka ya usiku wa manane zinazoinuka kukutumikisha kwa njia ya ndoto, kukutumikisha kwa njia ya vyakula, kwa njia ya zinaa, zinaa za usiku. Wewe pangua, inua mikono yako, pangua kila kona mamlaka za usiku wa manane zinazoinuliwa kugandamiza hatima yangu, maisha yangu.
Wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni, ngomeni kuna uzima.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni, ngomeni kuna uponyaji.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni, ngomeni kuna ufufuo.
Ngomeni, there is resurrection.
Ngomeni, ngomeni kuna baraka.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Yes.
Nazo dakika chache sana za kuwa hapa, na moja kwa moja tutasoma kitabu cha Yohana sura ile ya 17 mstari wake wa kwanza na wa mpaka wa 6.
Amen. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wake wa kwanza mpaka wa sita, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Soma.
Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe.
Ndio. Ehe.
Mstari wa pili, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Ndio.
Na uzima wa milele ndio huu,
Uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli,
Mungu wa pekee na wa kweli,
na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo mwenyewe uliyemtuma.
Mstari wake wa 4, mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye.
Ehe. Ndio.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Ndio. Ehe.
Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Ehe. Ndio. Ehe.
Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
Ndio. Ehe.
Mstari wa saba.
Hapo hapo.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina.
Rudi mstari wa pili.
Ninarudi kwa jina lake Yesu. Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
Kama vile ulivyonipa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba
ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
wote uliompa Kristo awapatie uzima wa milele.
Yes.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Mamlaka iliyo juu ya wote wenye mwili.
Amina.
Kuna jambo la kujifunza hapa.
Amen.
Mwanadamu sio mwili wenye roho, bali ni roho yenye mwili.
Yes. Amen. Amina. Yes.
Mtu si huyu mnayemuona kwa nje.
Amen.
Mtu ni yule asiyeshikika, ndiye aliyevalishwa mwili.
Amina. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo mwili huu ulionao nje ni vazi la mtu ambaye ndiye mtu sahihi aliyoko ndani.
Amen. Amina.
Mtu sio huyu wa nje, mtu ni yule wa ndani.
Hapana. Amina.
Rudia tena andiko hilo vizuri.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza.
Ehe.
Ninarudia kwa jina lake Yesu. Maneno hayo aliyasema Yesu.
Ehe.
Akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika.
Baba, saa imekwisha kufika.
Mtukuze mwanao,
ili umtukuze mwanao,
ili mwana wako naye akutukuze wewe,
naye mwana wako aweze kukutukuza wewe,
kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
ulimpa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba
ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele,
ili kwamba wote wale uliompa awape uzima wa milele.
Yes. Amina.
Umempa mwana wako mamlaka juu juu ya wote wenye mwili.
Ehe. Amina.
Manake sisi tuna miili.
Yes. Amen. Yes.
Hii miili mnayoiona ni vazi la yule anayezungumza yuko ndani.
Amen. Amina. Amina.
Miili hii ni udongo, lakini roho zilizoko ndani yetu ndiyo mali halisi ya Mwenyezi Mungu.
Inakuja, inakuja, inakuja. Sasa tunaanza kuelewa. Yes.
Mungu anajiita yeye ni Mungu wa wote wenye mwili.
Amen.
Ni Mungu wa roho zilizovalishwa miili.
Amen. Yes.
Na hili lazima ulifahamu.
Amen.
Ili kwamba usipoteze muda mwingi kuudekeza mwili huu, ukapoteza nafasi ya kuitunza roho yako.
Amina.
Ambayo ndiyo mtu halisi.
Amina.
Mwili una mwisho.
Amen.
Roho haina mwisho.
Amina.
Mwili unakufa. Roho haifi.
Amen.
Yeremia 32 na mstari wa 27.
Kitabu cha Yeremia sura ya 32 na mstari wa 27, ninasoma kwa jina la Yesu. Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Ndiyo. Mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye miili.
Yes.
Sio Bwana Mungu wa miili yenye roho.
Yes.
Ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Amen.
Manake wapo wenye mwili, wapo wasiokuwa na miili.
Amen.
Wako ambao wamekwisha kuvua miili, lakini wapo.
Wapo.
Kwa kuwa waliegemea zaidi katika mwili, ya rohoni yaliwashinda.
Amina.
Na leo wanatumikishwa kama mizimu, wanatumikishwa kama misukule.
Leo Yes. Yes.
Lakini wale waliompa Mungu nafasi ya kuzilea roho zao, ya kuzitunza roho zao, ambapo Yesu alisema mtu hataishi kwa mkate tu.
Ndio. Ndio. Hapana.
Mtu aliyekuwa anasema ataishi kwa mkate ni mtu wa nyama na damu.
Amen.
Lakini mtu wa ndani yeye ataishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana.
Ndio. Ndio. Amen.
Manake Mungu wetu ni Mungu wa wote wenye mwili.
Wote Amen.
Manake si kwamba mwili ambao hauna roho.
Yes. Yes.
Mwili huu sasa hivi ukizimika, hamwezi kusema huyu ni kuhani Musa.
Amen. Hapana.
Mnasema huu ni mwili wa kuhani Musa.
Amina.
Lakini kuhani Musa mwenyewe hayupo.
Amina.
Sasa Yesu anasema, kama vile ulivyonipa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Yes. Amen.
Manake mamlaka ya mwili na roho mwenye nayo ni Yesu.
Yes. Amina.
Watu wengi bado mamlaka hawajarudishiwa.
Amen.
Shetani ameshikilia nafasi za juu katika maisha yao.
Yes.
Na ameweka viumbe vyenye miili.
Amina.
Na wanashangaa katika safari ya maisha yao, walio kinyume chao ni wengi kuliko walio upande wao
Ehe. Amina.
wenye mwili.
Yes.
Wanaokupinga ni wengi kuliko wanaokusapoti.
Amina.
Kishaona namna hiyo, ujue umenyang'anywa mamlaka juu ya mwili wako, mamlaka juu ya roho yako.
Yes. Hey.
Kuna mtu mwingine sasa amepewa hiyo nafasi na anaitumia.
Yes. Amen.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 na mstari wa 16 na wa 17.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 16, ninasoma kwa jina la Yesu. Basi huo upinde utakuwa winguni, nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano la milele lililo kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilichoko katika nchi. Mstari wa 17, Mungu akamwambia Nuhu, hii ndiyo ishara ya agano nililoweka kati yangu na wote wenye mwili walioko katika nchi. Amen.
Yes.
Kitabu cha Hesabu 27 na mstari wa 16.
Kitabu cha Hesabu sura ile ya 27 na mstari wake wa 16, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Soma.
Bwana Mungu wa roho za wenye mwili wote.
Rudia tena.
Bwana Mungu wa roho za wenye mwili wote.
Ni Mungu wa miili yenye roho au ni Mungu wa roho zenye miili?
Roho zenye miili.
Kwa hiyo sisi ni roho zilizovaa nini?
Yes. Amen. Mwili.
Miili.
Yes.
Sio miili yenye roho.
Hapana.
Ukitanguliza mwili mbele utashindwa.
Hey. Yes.
Ukitanguliza roho mbele utashinda.
Amen. Amina.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Sema nazitengua mamlaka za usiku wa manane. Sema nazipangua. Haya, pangua sasa kila mamlaka ya usiku wa manane zinazoinuka kukutumikisha kwa njia ya ndoto, kukutumikisha kwa njia ya vyakula, kwa njia ya zinaa, zinaa za usiku. Wewe pangua, inua mikono yako, pangua kila kona mamlaka za usiku wa manane zinazoinuliwa kugandamiza hatima yangu, maisha yangu.
Sa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni, ngomeni kuna uzima.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni, ngomeni kuna uponyaji.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni, ngomeni kuna ufufuo.
Ngomeni, there is resurrection.
Ngomeni, ngomeni kuna baraka.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Ushuhuda wangu mimi nilikuwa naumwa sana,
Ulikuwa unaumwa nini?
nimeumwa na tumbo ghafla, nikawa nimezidiwa, nikapelekwa Temeke. Kufika Temeke wakanicheki, wakanishindwa, wakanipa transfer kwenda Muhimbili.
Sawa.
Nilipofika Muhimbili nikakaa pale takribani ya wiki 3, wakanicheki, wakaniambia utumbo umejikuza, afu tumbo ulikuwa unatoka kwa njia ya haja kubwa.
Kwamba utumbo umejikunja tumboni.
Ndio.
Ehe.
Ikabidi waniambia una uvimbe na utumbo umejikunja, itabidi tukufanyie operation. Operation yako itakuwa kubwa kwa sababu utumbo unatoka nje.
Utumbo kama unatoka nje sasa.
Ndio, kwa njia ya haja kubwa
Na hapo kaambiwa pia una uvimbe.
na uvimbe.
Ehe.
Basi nikakaa pale, wakaendelea kunicheki kama wiki 3. Ilipofika siku ambayo ya kwenda theater, nikawa kama nimezidiwa.
Nilivyozidiwa akaniambia leo hatuwezi kufanyia operation kwa sababu tunaona pressure imeshuka.
Sasa baada ya hapo nini kilifanyika na nini Yesu amekutendea?
Baada ya hapo Yesu ametendea, nikapelekwa theater, nikafanyia operation, nikapelekwa ICU. ICU, kabla sijatoka ICU, baba akamtuma kuhani Robert aje aniombee kule, na kuna mafuta aliniletea, nikawa napaka.
Sawa.
Nilipoanza kupaka yale mafuta, kuna manesi wakawa hataki tena kunitundikia drip wala kunihudumia. Lakini siku ya tatu nikawa nimepata nafuu, nikarudishwa wodini kutoka ICU.
Sawa.
Nikawa nimepona, na sasa hivi naendelea vizuri, na niko mzima kabisa.
Na uko mzima kabisa.
Na huko nyumbani walikuwa wameshaandaa msiba, kwa hali walioniona hawakutegemea kama nitapona.
Kwamba hali ilikuwa mbaya kwa wamekushajikusanya tayari.
Ndio.
Lakini baada ya maombi na vifaa vya kiroho umepona na uko mzima.
Nimepona kabisa, na watu hawaamini. Sasa hivi kama ni mimi natembea.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu hapo ulipo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Coleta Ruiza.
Una shuhuda ngapi?
4.
Wa kwanza?
Ya kwanza nimekuja kumshuhudia binti yangu. Alikuwa anasumbuliwa na ezi. Alikuwa hapati ezi kwa muda wa miezi 6.
Kwa muda gani? Ehe.
Baada ya kutumia vifaa vya kiroho amepata.
Amefunguliwa. Ushuhuda wa pili?
Shuhuda ya pili pia alikuwa amechanganyikiwa.
Alikuwa kichaa. Kwa muda gani?
Alikuwa ni muda mrefu.
Kichaa kabisa. Ehe.
Baada ya kuandikiwa mafuta haya ya hatari akatumia, amepona.
Kichaa kimetoweka nako mzima. Nyanyua mikono yako juu, mpigie Yesu makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Fazila Mohamed Kambula.
Una shuhuda ngapi?
Moja. Mimi kutokana na mto wa moto.
Kuvuka mto wa moto.
Kuvuka mto wa moto. Nilikuwa na nyama sehemu ya nyuma huku ya haja kubwa. Nilitoka nyama kubwa tu.
Na hiyo hali umekaa nao kwa muda gani?
Tangia 2005 mtoto wa kwanza nilipojifungua ndio likatoka.
2005.
Ndio.
Ehe.
Lakini kutokana na mto wa moto nashukuru ile nyama nilipovuka tu hapo, siku nilipovuka tu hapo. Nikashika huku nyuma. Limekatika lenyewe.
Umefunguliwa.
Ndio.
Kuvuka tu mto wa moto umepona.
Na nilikuwa na fungus inanisumbua sehemu ya huku mbele. Nilikuwa natoa harufu nanuka sana.
Sawa.
Mpaka wanaume wananikimbia. Ila nashukuru kupitia hapa madhabahu hii. Kwa kweli nimepona.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu hapo ulipo.
Naitwa Mgeni Mrisho. Shuhuda ya kwanza tulikuja hapa Jumanne, nilikuja mimi. Mimi katika maombi ya kufunguliwa na hii ibada, binti yangu nyumbani akawa anatapika, sio nyumbani kwangu, kwake.
Akawa anatapika sasa.
Anatapika na kualisha mchanga. Anatapika na kualisha mchanga.
Yaani ile tumbo huko kwenye maombi kule binti yako na anafunguliwa nyumbani kwake.
Anafunguliwa nyumbani kwake.
Sawa.
Shuhuda ya pili, Jumapili nikaja naye hapa. Tumekaa maombi maombi maombi. Mwanangu maji yanamwagika tu. Yanamwagika tu, nguo zinaloa. Yaani yale maji hayana mwisho. Akienda chooni yale maji hakuna. Akija akikaa kuani akiongea yeye yale maji yanamwagika tu.
Baada ya hapo sasa?
Baada ya hapo tukakaa, hali ikawa inazidi kuwa mbaya, anatapika anatapika. Tulivyowekwa wakfu,
Ile ibada ya kuwekwa wakfu.
Tulivyovuka tu hapo basi ni mzima mpaka leo hii.
Kapona kabisa.
Na alikuwa na mimba hazionekani, kapima leo mimba
Mimba kwamba alibeba ujauzito.
Anabebaga hazionekani, lakini ndio Zinapotea.
zinapotea hivyo hivyo. Na mimba ngapi zimepotea kwa hali hiyo?
Mimba mbili, hii ya tatu ndio imekaa.
Kwamba na ya tatu nayo alipobeba naye ikawa imepotea.
Ilipotea ikakaa, kuna kuhani akanambia akachukue vifaa vya kiroho.
Baada ya kutumia vifaa vya kiroho
mimba imeonekana leo, kapima mimba ipo.
Na anaendelea vizuri kabisa.
Anaendelea vizuri, ni mzima na anafanya kazi zote.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena ile amina nyingine ya kutosha.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Naitwa Sofia Noel, natokea Kibaha.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mmoja. Mwanzoni mwa mwezi huu hapa nilipigiwa simu kwa mamangu huko Lindi. Anaumwa sana, hawezi hata kuamka.
Sawa.
Kwa kweli nikasema hapana, siwezi kwenda bila kuja mahali hapa.
Na alikuwa anaumwa nini ambayo kilimpelekea kutokuamka?
Yaani ni homa tu ilimpata ghafla, hawezi kuamka, anatetemeka, yani hajielewi.
Sawa.
Nikaona bora nije mahali hapa, nikaja hapa asubuhi.
Nikaenda kukutana na makuhani kule.
Sawa.
Nilipofika pale nikajieleza, nikasema mamangu anaumwa sana na natakiwa niende.
Baada sasa ya kujieleza nini kilifanyika?
Nikaambia nikasema wakaniambia niondoke na vifaa vya kiroho.
Ndio.
Nikapanda gari hadi Lindi.
Ukaenda.
Nikaenda.
Baada ya kufika?
Nikafika kule saa 7 ya usiku.
Sawa.
Kwa kweli mamangu nilikuta na hali mbaya, hawezi chochote, yani amelala.
Hajiwezi kabisa.
Hajiwezi. Unaona nilichofanya mimi nikapitiza mpaka ndani, watoto ndo wanamnyosha uji. Nikasikitika lakini
Sawa, sasa ulikuwa na vifaa vya kiroho pale.
Ehe.
Ukawa sasa umevitumia vile vifaa vya kiroho.
Nikampa mafuta, nikampaka na nikamnyosha maji. Tukalala, nikamwambia mamangu Mungu atakusaidia.
Sawa.
Nikashangaa yani ile saa 11 naamka asubuhi. Naenda kumsalimia.
Sawa.
Nikafika pale watu wengine wamekuja kumsalimia. Nikamshika mkono akasema basi, akasema mwanangu twende nje. Akasema mwanangu twende nje.
Na baada ya hapo
basi nikamshika tukatoka nje, akawa anatembea yeye mwenyewe.
Kanyanyuka mwenyewe.
Kanyanyuka na mwenyewe na nimekuja naye yuko pale.
Yuko na kanisani.
Yuko vizuri anatembea.
Kapona.
Amepata.
Wewe nyanya mikono yako juu hapo ulipo. Pigia Yesu makofi yenye ujazo. Ongeza tena vile vigelegele vikubwa. Mama, hali ilikuwa ni mbaya.
Yaani ilikuwa ni mbaya, anamnyosha uji kabisa, wakashangaa ha.
Kwa hiyo baada tu ya kwenda kumpelekea vifaa vya kiroho,
Nikampaka mafuta nikamnyosha na maji kwenye Nikaamka asubuhi yani Anatembea mwenyewe na
kapokea nguvu na yuko kanisani leo. anatembea mwenyewe. Mwite aje naye tumuone. Mwite, tamka tu jina.
Mama yangu Mama Sofia.
Nyanyua tena mikono yako juu, mpige Yesu makofi yenye ujazo. Ongeza tena vile vigelegele vya kutosha. Piga tena amina nyingine nzito.
Kwa majina naitwa Mwanaisha Jabiri Kimela. Napenda kumshukuru Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Nilidondoka kwenye sehemu yangu ya biashara nikaparalyze mkono huu wote wa kushoto na mguu na mwili wote ukawa una ganzi unawaka moto. Nikawa siwezi hata kutembea.
Kwa muda gani?
Mwaka jana mwezi wa 9 mwishoni. Baadaye nikawa nasikiliza tu kwa maombi kwenye redio, siwezi kunyanyuka kufika hapa Ngomeni.
Kwamba sasa ukawa na stroke upande
wa kushoto wote na mwili wote unawaka moto na ganzi.
Sawa.
Siwezi kusimama, ni mtu wa kulala tu. Nikachukua jukumu la kusikiliza tu maombi.
Ndio.
Muda wote hospitali nilikataa kwenda.
Baada sasa ya kujiungamanisha na maombi, nini Yesu amekutendea?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niliweza kunyanyuka na kuja hapa. Kuhani blend na nini? Kuhani.
Baada sasa ya maombi nini kimetendeka?
Namshukuru Mungu mpaka sasa nimepona.
Umepona kabisa.
Nimepona, namshukuru Mungu naweza kutembea na kazi zangu nafanya.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine kubwa.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Sema nazipangua mamlaka za usiku wa manane. Sema nazipangua. Haya, pangua sasa kila mamlaka ya usiku wa manane zinazoinuka kukutumikisha kwa njia ya ndoto, kukutumikisha kwa njia ya vyakula, kwa njia ya zinaa, zinaa za usiku. Wewe pangua, inua mikono yako, pangua kila kona mamlaka za usiku wa manane zinazoinuliwa kugandamiza hatima yangu, maisha
Sa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni. Ndio. Ngomeni kuna uzima.
There is life.
Ngomeni.
Ngomeni.
Ngomeni kuna uponyaji.
There is healing.
Ngomeni.
Ngomeni.
Ngomeni kuna ufufuo.
There is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni.
Ngomeni kuna baraka.
There is blessings.
Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.